Kama kuna maono, kama kuna jambo ambalo yamkini ambalo Mungu anahitaji aweze kukufanyia, unahitaji kuwa na subira, unahitaji kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba hata kama umeyaona jambo ya muhimu, unatakiwa hayo maono uyaandike, na sio kuyaandika tu, uanze kuyatengenezea. Kama ni maono ya kitu fulani, uanze kuyafanyia mazingira. Mungu anaweza kusema na wewe kwenye ndoto usiku wa manane, umelala kwenye usingizi mzito, Mungu akasema na wewe kitu kikubwa. Mungu akisema na wewe kitu hicho, fika hatua ukiandike hicho ulichokiona, usifikiri kwamba ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen, amen. Kiandike, kiandike, na baada ya kukiandika ukiwe na uwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiandike kiwe wazi. Yusufu akaona maono, akaandika yakawa wazi. Usiku wa manane, Mungu anasema na mimi, Mungu anasema na wewe, Mungu anasema na mama, Mungu anasema na baba, Mungu anasema na kijana, anasema na mtu. Uyaandike, kila yasomayo yawe kama maji. Yaandike, usifikiri hayatatimia tena, yanafanya haraka kuendea wakati wake, yanafanya haraka kuendea wakati wake. Jambo lolote unalohitaji mbele za Mungu, kuna neno fulani unalihitaji kwa Mungu, tulia chini ya mkono wa Bwana, tulia kwenye mikono ya Mungu, tulia kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye haraka kuondoka, usifikiri Mungu amesahau, usifikiri Mungu amesema na wewe uongo, usifikiri Mungu amesema na wewe kitu ambacho hakiwezi kukatimia, au ukasema haya ni mandoto ndoto tu. Mungu anapokuonyesha kitu usiku wa manane, au saa nyingine anaweza kukuonyesha kitu mchana tu, mchana tu, Mungu akakuonyesha kitu juu ya kitu fulani, akakuonyesha na kikatimia hapo hapo.